Barabara hii.
Ndio.
Kero yao kubwa ni juu ya kituo cha afya. Kata hii ya Itale ina vijiji vinne. Katika hivi vijiji vinne vina zahanati moja, na hii ya pili imeanza kufanya kazi hivi juzi, hata mwezi haujaisha. Hawa wananchi wamelala hapa kwa ajili ya kuomba ombi kubwa juu ya huu ujenzi wa kituo cha afya. Tumeanza kujenga kwa nguvu yetu toka 2009 mpaka leo, japo kwenye mfuko wa jimbo tumepata kama mara mbili. Lakini kutoka hapa mpaka Itumba juu ya kituo cha afya ni lazima mtu atumie kama 30,000 kwa kukodi pikipiki. Kwa hiyo tuna machungu makubwa au tuna kero kubwa juu ya Itumba ni wilayani, makao makuu ya wilaya.
Itumba ni kata nyingine huko. Itumba makao makuu Ndio.
Kwa hiyo tumekaa hapa kukuomba kwa niaba ya wananchi wa kata ya Itale, tunakuomba kwamba katika hili utusaidie, kwamba toka 2009 wananchi hawa wanatoa 2,000 5,000 5,000 10,000 10,000 mpaka hatimaye tumefika kwenye hii shughuli ya majengo mpaka yalipofika. Tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba utusaidie ukaangalie majengo wapi tumefikia, ili uweze kutusaidia ukatufikishia huko mbele. Nikuombe sana.
Afya oye! Wananchi hapa wa mkoa wa moto mnapenda sana maendeleo, si ndio eh? Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Hili mliloomba sio geni kwetu serikali. Mheshimiwa mbunge wenu ameshalileta serikalini kama ndio kipaumbele chake Itale mpate kituo cha afya. Na mimi nisingejua huku bila yeye. Na yuko Kigoma leo hii na Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini amesema chonde chonde, mimi nimeomba, nishasemea bungeni, lakini watekelezaji ndio nyinyi serikali. Naomba ufike Itale ukajionee wewe mwenyewe wananchi jinsi walivyojitolea. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuwapongeza sana kwa uzalendo mnaofanya kujiletea kuletea maendeleo. Tumeona kwamba ni kweli, na mimi nimesafiri leo, ni umbali mrefu sana kule kutoka makao makuu mpaka hapa Itale. Ni mbali. Kwa gari tupu tumetumia karibuni lisaa limoja. Hasa kwa pikipiki unaweza kutumia muda gani kupita milima na mabonde. Lakini zaidi hii zahanati ambayo iko tangu mwaka 2016, 2009, si ndio? Ina miaka 11 karibuni haijaisha. Lakini imezinduliwa tangu 2016 na mbio za Mwenge, mpaka leo hakijaisha. Sasa itoshe kusema basi. Mbunge kama nilivyowaambia amekuja kuleta maombi, lakini alileta maombi haya mawili. Alileta kwanza maombi ya vyumba vya madarasa na akaleta maombi ya zahanati. Sisi kama serikali tukaona tuanze na kipi? Tuanze na zahanati au tuanze na vyumba vya madarasa? Tutakuja huko. Yaani tuanze na zahanati ama madarasa au tuanze na kituo cha afya. Kwa hiyo tuliona ni busara tuanze kwanza na ujenzi wa vyumba vya madarasa kwenye shule yenu hii ya msingi. Hii shule mkawa na shule nyingine ya Mkondo kule chini, watoto wanatoka mbali, lakini kijiji kimoja ni kata moja. Kwa hiyo kijiji kule mwezi wa 4, miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameletea milioni 40 kwa ujenzi wa madarasa kule.
Na hivi sasa hivi amewaletea tena milioni 40, jumla milioni 80. Kwa hiyo tungeleta hapa kingekuwa kimekwisha. Lakini serikali hii, yani nchi hii ni kubwa na mahitaji yetu ni mengi. Lazima uanze na moja alafu umalizie lingine. Kwa hiyo tumeanza na elimu, madarasa yale yanajengwa, tunaamini mpaka mwezi wa 8 kila kitu kitakuwa kimekwisha, kwa sababu hela zipo hapa hapa kwenu. Sasa nguvu zote tutaelekeza nini? Tutaelekeza hapa, kama ombi lenu mlivyolionyesha na kama ombi la mbunge alivyolileta kwetu. Lakini ilikuwa kufanya yote mawili kwa wakati mmoja ilikuwa haiwezekani. Na tumefanya hivyo kwenye elimu kwa sababu kwenye elimu kule si ndio watoto wenu wanaposoma, si ndio tunapata wataalamu? Hapa si tunakuja kutibiwa tu, kwa sababu tuna maadui wangapi? Watatu wale, si ndio eh? Umaskini, ujinga na maradhi. Kwa hiyo tumeanza kwanza kuwaondoa ujinga watoto wetu ili tuje tupate madaktari wa kutibu katika zahanati yenu. Tungeanza na hili, baadaye wangekuwepo madaktari lakini sio kutoka Ileje. Tungekuwepo na wataalamu, nyinyi hamna mchango wowote. Mtasikiaga tu watoto wametoka huko mikoa mingine wanakuja hapa. Tuliona hilo sio busara, si ndio? Ni vizuri taifa hili lijengwe na wananchi wote pamoja na wananchi wa Ileje. Tuwape elimu watoto wa Ileje ili tuje tuvune wataalamu kutoka na Ileje na nyinyi muwe na mchango katika taifa hili. Ndio maana msingi wa kuanza kwanza kuleta hela kwenye elimu, kuboresha miundombinu ya elimu, alafu tuje afya, ingawa vyote ni nini? Ni muhimu. Afya, bila afya hamna jambo lolote. Na msio na wasiwasi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ajenda ya afya ni ajenda yake mwenyewe, ameibeba. Si mmemsikia hata jana amezungumza. Yaani kipaumbele chake cha kwanza ni nini? Ni afya. Sawa? Sasa hapa ndio watu walikuwa wanasema zahanati, kituo cha afya gharama zake ni kubwa na mahitaji yake ni makubwa, unahitaji milioni 400, milioni 500. Lakini zahanati ni milioni 50, milioni 100, zahanati imekwisha. Sasa tuanze na kipi? Tuanze na kituo cha afya na zahanati. Si ndio hivyo jamani? Tunakubaliana. Tuanze na zahanati kwanza tupate huduma, wakati huo tunaboresha sasa kwa ajili ya kukipanua kiwe nini? Kituo cha afya. Kwa hiyo tunakubaliana tuanze na zahanati. Sawa jamani? Mkurugenzi, ipangeni, leteni hela hapa tumalizie hii zahanati watu wapate huduma. Sawa jamani?